Akizungumza mjini Dodoma akiwa pamoja na Waziri wa Habari na Teknolojia ya Habari kutoka nchini Vietnam, Nguyen Manh Hung, amesema hatua hiyo inatarajiwa kukuza mahusiano ya nchi hizi mbili. Naye waziri huyo wa habari na teknolojia ya habari kutoka Vietnam amesema nchi yake iko tayari kushirikiana na Tanzania kwa kuwa nchi hizo zimekuwa na ushirikiano wa kihistoria. Hata hivyo, ameongezea kuwa nchi yake iko tayari kuanzisha kiwanda cha kutengeneza simu nchini Tanzania ili kuongeza wigo mpana wa watumiaji wa huduma za intaneti nchini. Mawaziri hao wa habari na mawasiliano Tanzania na Vietnam wametiliana saini hati ya makubaliano MOU mjini Dodoma. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, na hii ni Daily News Digital.